Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka kufikia sasa tunaweza kusema kwamba kila klabu tayari imekamilisha, yani upande wa usajili kuna uwezekano mkubwa kusiongezwe na mchezaji mwingine kwenye upande wa klabu ya Simba, upande wa klabu ya Yanga, upande wa klabu ya Azam na vilabu vingine vyote. Lakini hapa kitu ambacho tunakwenda kukitazama ni wachezaji watano hatari zaidi ndani ya klabu ya Simba ambao wanatabiriwa kufanya makubwa msimu wa mwaka 2022 2023. Hii ni kutokana na ubora ambao wamekuwa nao kwa misimu kadhaa, lakini pia msaada ambao wameweza kuutoa kwenye michezo miwili ya awali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, yani raundi ya kwanza pamoja na raundi ya pili. Sasa hapa twende tutazame wachezaji watano hatari zaidi ndani ya klabu ya Simba ambao wanatabiriwa kufanya makubwa zaidi. Si kwamba wengine hawawezi kufanya makubwa, lakini hawa ni watano ambao ndio huenda wakawa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwa na msaada mkubwa ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023. Golikipa Aishi Manula tayari michezo miwili ambayo ameicheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara ameonyesha kabisa kwamba dhahiri shairi kuna kitu ambacho anakitaka, yaani anataka kurejesha tuzo ambayo ilibebwa na Djigui Diarra kwa msimu uliopita. Tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, clean sheet mbili ndani ya klabu ya Simba, amekuwa na msaada mkubwa, hivyo ni moja ya wachezaji ambao watakuwa ni hatari zaidi kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Mchezaji mwingine ni Henock Inonga, beki katili, beki ambaye kila ukimwona namna ambavyo anacheza unaona kabisa kwamba ana msaada ndani ya kikosi cha Simba. Henock Inonga ni moja ya beki ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni beki ambaye alikuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu uliopita, hasa pia kuchukua tuzo ya beki bora wa msimu wa 2021 2022. 2022 2023. Ni maswali mwingine kwamba je, kiwango chake kitakuwa vile vile kwenye michezo miwili iliyopita? Tayari imeonyesha kabisa kwamba dhahiri shairi atakuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Agustino Okrah, kiungo mpya ndani ya klabu ya Simba, ni moja ya mchezaji ambaye anatajwa huenda akaonyesha uhatari zaidi ndani ya kikosi cha Simba. Imeweza kuonekana kwenye michezo miwili iliyopita kutokana na msaada ambao amekuwa akiutoa ndani ya kikosi cha Simba. Tayari mpaka sasa amefanikiwa kufunga goli moja, hivyo anatajwa kuwa ni mchezaji hatari zaidi ndani ya klabu ya Simba kwa msimu huu wa mwaka 2022 2023. Lakini pia Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni mchezaji hatari, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Ni mchezaji ambaye anatajwa kwamba atakuwa ni bora na atakuwa ni hatari zaidi ndani ya kikosi cha Simba. Msimu uliopita tuliweza kuona msaada wake. Msimu huu wa mwaka 2022 2023 bado ubora wake unasalia pale pale, ya maana kwamba ni moja ya wachezaji hatari ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Clatous Chota Chama, huyu ndiye mchezaji ambaye anaonyesha kabisa kwamba Simba iko mikononi mwake. Ni kutokana na namna ambavyo ni mtulivu, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa anaamua pale ambapo ni sehemu sahihi. Clatous Chota Chama ndiye mchezaji hatari zaidi ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Tayari michezo miwili tu ya awali ameweza kuonyesha yale makali yake. Kwa hiyo msimu huu watu wajue kabisa kwamba kuna jambo ambalo litakuwa ni kubwa kwa upande wake. Na hiyo ni orodha ya wachezaji watano hatari zaidi mwaka 2022 2023. Wapo wachezaji wengine Kuna Moses Phiri, kuna Peter Banda, kuna Nelson Okwa, nao ni wachezaji hatari, lakini hawa ni watano ambao tayari wamekaa kwenye orodha. Yaani hawa ni wale ambao watakuwa ni key player ndani ya kikosi cha Simba. Je, kwa upande wako kwenye hawa watano ambao nimewataja, unadhani ni nani ya kustahili kukaa kwenye orodha hiyo? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.